Anapenda kupendana.
Ndio.
Acha wewe. Anapenda mapenzi, anapenda na kupendana. Kwa bwana, nimekutana na mapacha ambao wanafanya sana vizuri na wanakuja vizuri sana kwenye soko la industry la Bongo Flava, sababu wana sauti fulani hivi wananikumbusha zamani kwa mwanadada fulani aliimba sana na Dully Sykes, walikuwa pia ni mapacha. Walifanya sana vizuri wakapotea kwenye raha na tunda, sijui vipi nyinyi, mambo vipi?
Poa poa.
Si niwauliza kwa staili gani, sababu wote mtaitikia.
Asalamu tunaitikia wote, lakini maswali tutakuwa tunagawana, mwingine anajibu mwingine, mwingine anajibu mwingine.
Unagawana maswali. Mmeingia rasmi kwenye mziki, mnaonaje mpaka sasa hivi mpofikia?
Actually tumeachia video yetu ya kwanza ambayo inaitwa audio inaitwa Nimeloa. Ni miezi mingapi? Mitano, misita.
Inafika mitano sita sasa.
Mitano au sita, haizidi miezi 6 toka tumeachia ya kwanza. Sasa mapambano yoyote yana changamoto. Kwa hiyo lazima mnapokutana na changamoto ni kupambana nazo. Yaani mnasonga mbele kwa sababu hamtaki kurudi nyuma, lakini changamoto kama kawaida kwa watu ambao wana hustle wanaelewa zile changamoto za hustling zipo na tunaendelea kupambana.
Kwa kipindi kile kati mnapiga zile show mlikuwa bado mja produce ngoma yoyote ile?
Tulianza show ya kwanza wa Ukae Festival Morogoro, na show yetu ya pili ilikuwa ni ya Zuchu Homecoming na Zanzibar.
Zote niliwaona na nilipenda sana performance yenu kama wasanii ambao mshaye kufanya kitambo sana.
Asante.
Asante sana.
Tunaona mapokeo.
Zile tulikuwa tushaachia kazi, tulikuwa tumeachia actually zote tuliperform Nimeloa.
Yeah.
Yeah.
Safi sana na mnacheza. Bwana wanatimbulika sana stejini. Wanacheza sana tofauti unavyowaona hapa kama wakishuashua hivi.
Kuchangamsha jukwaa, si unajua ndo kitu mashabiki wanapenda na inatia raha. Unakuta si nyimbo si imeenda sehemu zote actually. Kuna watu wachache imewafikia wanawajua, kuna wengine unakuta haijawafikia, lakini the way mna perform hata asiyojua ana bang na nyinyi, yani inatia raha. Kwa hiyo
Kubwa Fella anawapenda sana na wabeba sana. Kwa nini?
Anatupenda tu toka siku ya kwanza tulipo perform pale. Yaani anatukubali kwa sababu tunafanya kitu kizuri. Mwenyewe alikuwa hata pale siku tulizungumza naye akasema nendeni na moto huu, jitahidini sana mtafika mbali. Nimependa kile ambacho mnafanya kwa sababu Waukae ndio ilikuwa show ya kwanza kabisa kuperform. Kwa hiyo hata wao walikuwa wana ile ngoja leo tuwaone wakiperform itakuwaje. So tukaperform kwa bahati nzuri, tukafanya kitu kizuri, wakapenda. So akazidisha ile kusupport. Sasa wana kweli wako serious.
Michongo kazidi michongo. Mpaka leo tena mchongo mwingine mna perform mbele ya mawaziri.
Jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli, baraka zake ni ndio kitu pekee kinafanya leo mnapata nafasi hii, kesho mnapata nafasi hii. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Changamoto gani mnakutana nayo kubwa sana sababu ni wanawake afu bado wadogo wazuri? Bana tunasemaga tunabini wapo mololo. Bana, hizi changamoto vipi huko?
asante. Changamoto hizo mimi huwa napenda tu kusema kwamba ni kawaida. Yaani hata ukiwa nyumbani sio msanii, changamoto hizo kwa mtoto wa kike wote wanakuambia hamna mwanamke mbaya duniani, ndio maana hata chizi anajazwa mimba. Hamna mwanamke mbaya. Kwa hiyo kufuatwa hivyo yani kufanyaje kawaida, lakini kwenye swala kwamba mziki ndio unaleta changamoto hiyo sana, kiukweli nitakuwa muongo nikisema hiyo ni changamoto yetu kubwa. Sisi tunamshukuru Mungu sana, sehemu nyingi tunazopita zile kaka nini, yani ule undugu unakuwa mtu anajikuta tu amevika na nyinyi udugu sana, hayo mambo mengine
Mambo mengine hakuna.
hakuna. Lakini kawaida labda Insta ma DM yanajaa.
Mbona unamwangalia hivyo? Ni kama unakataa hivi.
Aka namsikiliza tu. Unajua anachojibu yeye mimi nakuwa sikijui.
Unajitetea.
Umeona wewe unavyouliza swali alafu unataka kusikia mtu anajibu nini. Sasa ndio mimi na yeye akijibu nakuwa sasa kwa side yako. Yaani nataka nijue na yeye, na yaani nasikiliza anachosema. Si unanielewa?
Kuelewa.
Kama mimi nikijibu hata yeye anakuwa ananisikiliza na najibu kwa sababu sijui anataka kujibu nini. Kwa hiyo nakuwa na kihoro cha kusikiliza kama wewe ambavyo unaona unasikiliza.
Sio kutongozwa unapoenda studio.
Kutongozwa wewe kivipi yani?
Producer ile ya mabwana siku hizi.
Kuwahi kutongozwa yani hiyo kwa mwanamke kiukweli yani kitu cha kawaida.
Sasa kwa maproducer na mapromoter.
Kama producer sisi hatujawahi kukutana na hiyo bahati mbaya kiukweli.
Unatoa michongo kama hivi michongo.
Kwenye muziki kwamba labda mtu awekee kikwazo eti labda mpaka unikubali, zile za hivyo ambazo watu wengi wanasema utakuwa
Hatujawahi kukutana na hiyo bahati mbaya kwenye muziki. Hizo tunamshukuru Mungu kwa kweli. Kusema ukweli yani tusije tukaongea uongo hapa. Labda ili mradi tukiende viral. Lakini hatujawahi kukutana na hiyo changamoto mpaka sasa. Labda tunavyoendelea kama tutakutanaga nazo ni kawaida pia, kwa sababu ni changamoto ambazo sio tu kwenye muziki, mpaka vyuoni watu wanaelezea hizo changamoto. Mimi pia namshukuru Mungu mpaka namaliza chuo sijawahi kukutana na hiyo changamoto. Watoto wa kike wanakutana na hizo changamoto. Mwalimu unaweza kukuta hata anamfelisha binti, yani zinakuwepo. Kwa hiyo ni kupambana nazo tu hata zikitokea.
Wewe uliruka mwenyewe uko na mtu wako mmoja tu chuo basi.
Chuoni kiukweli sijawahi kuwa na mtu, sijawahi kudate chuo.
Oh, lakini umedate mtaani tu.
Mpaka namaliza chuo. Mtaani unamaanishaje yani?
Si nyumbani nyumbani.
Yaani kudate na binadamu hivi.
Kwani watu wanadate na wanyama? Si eti?
Mama mtaani vipi?
Mimi si
Yaani kumtoa mtu wa mtaani kwetu au kitaa
Ile si chuo chuo umekaza.
mimi na stories za dating huyu.
kwa kitaa hapana.
Sasa anavyoniuliza kwa kihoro.
Kudate kawaida, hamna mtu ambaye date. Mtu akisema ambaye date itakuwa muongo. Ingawa kwa sasa hivi mie nipo single muda mrefu sana. Sana muda mrefu. Na najibu kitu, unajua uko kwenye mahusiano tena yako serious, jibu hivi afu mtu wako atakuja kuona, unajua confidence na kwa unazaa, mimi confidence ninayo, niko single muda mrefu.
Kwamba atajinyonga. Twende hapo. Ye huyu bwana anatia sana huruma. Vipi?
Mimi nakuwa nasikiliza.
Anajitetea huyu.
Na mimi yani nijibuje? Ni kwamba nikoje?
Humo sasa.
Ndio nataka hiyo.
Wao wanyama unaotembea nao, tembea na binadamu.
Mimi bwana sipo na binadamu. Sipo na binadamu yoyote. Wala mnyama.
Kamera ila lakini mimi sipo.
Sipo na binadamu wala mnyama wako lolote.
Sitetei.
Hamna bana, yani unajua nini? Lavalava kaimba single raha.
Eh.
Single raha.
Una enjoy.
Vibaya mno.
Wacha we.
Mwenzenu nipo single na enjoy.
Bwana
Nipo single.
alogundua kipaji chenu bwana, kama nyinyi sisi mbona tunajua kuimba ndio tukafanya kazi pamoja tukafika mbali.
Nani kagundua?
Yani kugundua kwamba tuna kipaji cha kuimba. Wewe kwani hujawahi kugundua wewe? Mbona kama unaniambia huyu
Sijasema huyu hapa, nimesema tumejiuliza tu nani kagundua. Sisi tumeanza kuimba toka utotoni, yani kihistoria yetu. Madrasa zile, wana sisi ni Waislamu kidini. Kwa hiyo madrasa ya shule, yale mashairi ikitokea events za shule sana. Kwa hiyo shuleni kwetu tu pale tulikuwa stars.
Eh?
Shule tu pale, kile kipande cha shule kilikuwa. Maana event yoyote, yani mwalimu wetu lazima atafute wa Kiswahili.
Mkoa wa moto.
Tungeni mashairi linahusiana na rushwa, labda kuna event ya rushwa nini. Kwa hiyo hiyo ni kujigundua, ni muda. Labda kuingia rasmi ile kwamba official unataka kuwa an artist, ndio kusema huyu alianza.
Yeah.
Huyu ndo alianza.
Mimi nilianza, niliachia kazi ya kwanza ilikuwa inaitwa Kwa Nini?
Huyu. Shawishi huyu, baba kushawishi huyu. Wewe yuko stazati wewe.
Mna, ni kawaida. Dini unakuwa unajua, unashika, unazingatia kwa sababu kila mtu anakuwa kwenye mazingira yake.
Nanika kikubwa ni kuwa na imani na hofu na Mungu.
Lakini
Lakini vinavyofuata maana yake unaishi kwenye kile unachokipenda, unakipambania.
Tumeona mziki siku zote unawagombanisha sana watu kwenye kipato. Mwisho wa siku tumeanza vizuri, mnacheka. Zipo tanda kama mapacha ndio mnagombana vizuri tu. Tumeona P Square waligombana kabisa, yani ile kila mtu na mambo yake.
Mimi binafsi kwa jinsi ambavyo naona mapenzi ya mapacha, yani nikizungumzia kwa experience ya sisi yalivyo, kuna muda hata wale P Square anakuwa kasi waamini kama waligombana, yani naona kama tu alifanya biashara.
Vipi kwenu?
Leo mimi kiukweli, yani hata kama ikija ndo unasema kwamba bana kibiashara sasa hivi tufanye kama tumegombana tutengane, na hisi nitaikataa kiukweli. Lakini si, yani kama waligombana ni sijajua wao ilikuwaje, sababu hata wapo mapacha ambao unaambiwa hawapatani kabisa. Nashangaa yani mapacha hawapatani vipi? Kwa sababu jinsi ambavyo watu yani mapacha mnapendana. Mimi bwana kiukweli bora univuruge mimi, usinivurugie pacha wangu. Naweza hata nikajikuta nimefanya action ya ajabu mtu
Nakwambia mimi huu utata.
Lakini kiukweli
Nakwambia umeamini?
Huyu bouncer kabisa.
yani bora mtu anivuruge, nitamsikiliza, nitavumilia.
Nakonea.
Kunionea hapana, mimi ni mkubwa wake.
Kumuoneaje? Yani unamuonaje mtu ambaye unampenda?
Kwani mkubwa nani hapo?
Mimi kuko huyu hapa.
Mbona unajiangalia ni ujiamini?
Mimi ndo kulwa huyu Doto.
Wewe ndo mkubwa. Kwa hiyo kwambia wewe acha kitu utakubali.
Akiniambia niache. Mbona ananielekeza mara kibao na naacha eti.
Sisi yani unajua mkubwa hiyo tunasema tu ni, lakini kiuhalisia tuko lika moja. Kwa hiyo huwa tunasikilizana kama ma best friend, kwa sababu tumekuwa hivi wote. Yani kwa hiyo hamna ile kwamba eti amke asubuhi akusalimia shikamoo vipi. Ndio tunasema tu mkubwa hivi, lakini tunasikilizana kama marafiki.
Management.
Sorry, management.
Management. Tuna watu ambao wanatusimamia as ndio tunasema management, si ndio? Ambao tuna manager, tuna wanaotusimamia kazi zetu and kila kitu tunasaidiana, tunamshukuru Mungu, Mungu awasaidie sana, waweke wanatusupport mno. Lakini kwenye management yetu hatuna kusema labda yule bosi ambaye ana invest kuweka pesa pale kwa ajili ya Kazi tofauti tofauti, hiyo hatuna bado. So unajua management, ukizungumzia management wewe mwenyewe unaelewa. Maana kwenye management panaweza pakawa na mwenye nafasi fulani, mwenye nafasi fulani. So sisi tuna manager tu, lakini bado hatuna bosi ambaye kusema labda anaendesha kazi zetu kwa sasa hivi.
Manager, yani nyinyi ndio mnawalipa lakini.
Au manager.
Manager.
Sasa hivi sina watu tuna hustle pamoja, tunalipana nini? Sasa hivi tuna hustle pamoja, hakuna mambo ya kusema tunalipana, yani si unajua kwa sababu ndio kwanza tumeanza, sio kusema kwamba mziki umeshaanza kutulipa kiasi kwamba unasema unamlipa mtu. Tunaweza tukapata kiasi fulani, Mungu ametujalia, tukagawana tu ile kupeana asante. Huwezi kusema malipo kwa sababu kitu kazi ambayo mtu anakufanyia sasa hivi, yani huwezi kusema unamlipa. Na kama unasema unamlipa kwa ukubwa wa anavyokusaidia, kwa ukubwa wa ambavyo mnashirikiana, huwezi kumlipa kwa sasa hivi kwa sababu bado muziki haujaanza kusema unatuingizia ile yenyewe kabisa, sasa tulipane. Hapana.
Kabisa. Hivi umeolewa?
Yeah, bado.
Hapana.
Pete pete nini?
Urembo huu afu pia napenda kujivesha kuzuia.
Eti urembo kwenye kidole hiki?
Sasa si ndio vidole vya pete jamani, utavalia wapi?
Mimi mwenyewe za kwangu tu nimeziacha bahati mbaya. Wote tunazo.
Kama kumbe huyu ana napenda.
Lakini imekaa vizuri.
Kaona wewe.
Na napenda kama mtu akiona kama akihisi ni kizuizi basi fresh, maana niko yani na ratiba ya kuwa single kwa muda mrefu mrefu kidogo.
Hauwezi kuolewa useme hujaolewa. Jamani. Hauwezi kuolewa useme hujaolewa.
Huwezi kumkana mmeo sasa, hata kidini inakuwa sio poa.
Sasa umeona kwamba huwezi kumkana?
Lakini ndio maana nakwambia
Mumeo hata kidini yani haipendezi.
Bwana tumemaliza. Umeona sasa? Shughuli imeisha.
kwa mimi sijaolewa.
Neno la mwisho kwa wapenzi wenu, wasikilizaji wenu, mashabiki zenu.
Sasa tutaomba nini zaidi ya kuomba kusapotiwa zaidi ndugu yangu? Kiukweli yani sijui mimi ikija kwenye upande wa mashabiki huwa nawaza nizungumzie kwa kivipi, lakini huwa naona ni kitu kikubwa. Bora sikwambie mtu kukushabikia ni kitu kikubwa sana. Achana na unapeleka kazi nzuri labda watu zinawapendeza, lakini mtu akachagua tu kwamba mimi unajua shabiki tofauti na kupenda wimbo eh? Mtu anaweza akapenda wimbo wako lakini asiwe shabiki yako. So shabiki ipo kiupekee zaidi, yani mtu akiamua kukushabikia, mimi na appreciate kupitiliza, sio niseme kiasi gani. Kwa hiyo tuwashukuru sana wale ambao tayari kwa sasa hivi ni mashabiki zetu, lakini pia tuwaombe sana wale ambao ndo kwanza wanatuona wawe mashabiki zetu. To be honest, napenda mashabiki mimi.
Wacha wewe. Nakupenda hivyo hivyo.
Nitafurahi mno, yani napenda mapenzi, napenda kupendwa, napenda kupendana, ila sio hiyo
Napenda mapenzi. Napenda kupendana.
napenda kupendana na mashabiki zangu.
Hatari.
Kupendana na mashabiki zangu kuliko
Unapenda kupendana?
ndio napenda kupendwa na mashabiki.
Wacha wewe. Anapenda mapenzi, anapenda na kupendana.
Huyo anamaanisha mashabiki zangu, achana naye.
Basi mimi natakia show njema.
Asante sana. Mungu akubariki.
Poa poa.